Mheshimiwa wabunge, tunaendelea na Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, atafuatana na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, Mheshimiwa Vedatus Manyinyi Mathayo ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuonesha dhamira kubwa ya kukuza sekta hii ya madini hapa nchini. Lakini vile vile nimshukuru kwani alivyokuja Njombe nilimwomba amtume Mheshimiwa Waziri wa Madini aje Ludewa aweze kuzungumza na wachimbaji wadogo juu ya kuwagawia vitalu vya makaa ya mawe. Kwa nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Doto Biteko na naibu wake, kwani naibu waziri aliweza kufika Ludewa. Nimshukuru sana na vikao vile vimezaa matokeo mazuri, kwa hiyo naipongeza sana wizara. Lakini vile vile nishukuru sana kwa Mheshimiwa Doto Biteko kuikuza wizara hii ya nishati na madini, kwa sababu namba zinamtetea. Tumeona sasa sekta ya madini inatoa mchango kwa asilimia 9.7 kwenye pato la taifa. Jitihada ambazo amezifanya sio ndogo, kwa hiyo anastahili pongezi sana. Kwa hiyo tunamtia moyo kwamba aendelee kuhakikisha kwamba sekta hii inaongeza zaidi pato la taifa, kwa sababu tukiangalia sekta ya kilimo ina asilimia 26, sekta ya utalii ina asilimia 17. Kwa hiyo madini, nikiangalia madini tulionayo, naamini na mwendo huu ambao Mheshimiwa Biteko anao, naamini atasogea na sekta hii itakuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa, lakini vile vile kuzalisha ajira kwa wananchi. Na ndio maana wabunge wengi hapa wamechangia na kuona kwamba kuna haja sasa ya serikali kuangalia sana wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi wote wa Ludewa kwa mapokezi mazuri ya Mwenge wa Uhuru. Nilikwenda huko, hamasa iliyokuwa mwaka huu sio ya mfano. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi na niwashukuru, niwaombe tunapohamasisha awamu nyingine wafanye kama mwaka huu. Kila mmoja aone jambo ni la kwake kama ilivyokuwa mwaka huu. Lakini katika ziara ile ya Mwenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipita kijiji cha Nkomang'ombe. Wananchi walikuwa wanalalamikia sana zile fidia zao, fidia za Mchuchuma na Liganga. Namuona naibu waziri wa fedha. Nishukuru sana serikali, natambua kwamba exchequer ilishatoka ya bilioni zote 15. Lakini hivyo wafuatilia NDC kwa nini hawaendi kulipa fidia, ilionekana hawajapewa fedha zile za kufanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kumuomba sana Mheshimiwa naibu waziri wa fedha, namuona hapo, atusaidie waweze kupewa zile fedha, wananchi wamezisubiri kwa muda mrefu sana. Na kimsingi wananchi wale wa Nkomang'ombe, wananchi wa Iwela, wananchi wa kitongoji cha Malamba, wananchi wa Idusi wanasubiri fedha hizi kwa hamu kubwa sana. Wananchi wale wa kijiji cha Amani wananipigia simu kila siku, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaidhinisha hizi fedha, wale NDC wapewe zile fedha za kufanyia kazi ili waende mara moja tukamalize mgogoro na wananchi wa Liganga na Mchuchuma. Lakini vile vile niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja hii ya wachimbaji wadogo. Nilikuwa nasoma ukurasa wa 7 kwenye ile mpango aliowasilisha Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikaona watu wa GST wamenunuliwa vifaa, mitambo kwa ajili ya kufanyia utafiti. Na pia Mheshimiwa Waziri kwenye bajeti yake, ule nadhani ni ukurasa wa 84, ameonyesha kwamba hawa GST kwa mwaka huu wa fedha watakwenda kufanya utafiti wa madini mkoa wa Njombe. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, nishukuru sana serikali, kwani wilaya ile ina madini mengi na hakuna tafiti ambazo zimefanyika, ukiacha zile zilizofanywa na wawekezaji wa Liganga na Mchuchuma. Ukienda kule Lupanga kuna chuma unakiona kabisa na unajua ule mkondo wa madini umefika mpaka kule maeneo ya Utilili, unakwenda mpaka Makete kule kwa Mheshimiwa Festo Sanga. Kwa hiyo wakienda kufanya utafiti tunaweza tukajua potential ambayo nchi hii tunayo na tunaweza tukaweka mipango kwa ajili ya kuendeleza. Vile vile kuna wananchi wanachimba kule dhahabu, wanachimba rubi, wanachimba safaya na madini mbalimbali. Hadi hizo earth minerals pale Mawengi zipo.
Lakini hakuna tafiti ambazo zimeweza kufanyika na kujua tuna madini kiasi gani na je yanafaa kwa uwekezaji wa kiwango kipi. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa kwenda kufanya utafiti maeneo haya. Hii itasaidia sana kuongeza ajira kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi tuna vijana wengi ambao wamesoma na wengine walipelekwa nje ya nchi kwenda kusomea eneo hili la mafuta na gesi, wengine madini mbalimbali, lakini walivyorudi nchini hawajaweza kupewa ajira. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakitusumbua sisi wabunge. Kwa hiyo tunapokuza sekta hii ya madini, hasa wachimbaji wadogo, tunazalisha ajira nyingi zaidi, licha ya kuwa tunaongeza pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kwamba kule Ludewa wanaochimba wale makaa ya mawe, serikali, namwona Mheshimiwa Jafo yupo, tuangalie sasa mpango wa kusimamia mazingira, kwa sababu makaa ya mawe wote tunatambua kwamba yana sumu. Kwa hiyo yanaweza kuleta hatari ya maji yake kwenda kwenye mito na mfumo mzima wa maji, hata haya maji ya chini ya ardhi. Tuweze kuwalinda wananchi kwa kushirikiana na wale watu wa OSHA na watu wengine, kwa sababu unaweza kupita sehemu nyingine unakuta wananchi wanachambua makaa ya mawe kwa mikono. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo tuweze kuweka mpango mzuri wa kuwalinda wananchi na kusimamia mazingira, mfumo mzima wa maji, ili kuweza kuwalinda wananchi wasiweze kupata maradhi mbalimbali. Lakini vile vile hata kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo. Twende tukatoe elimu ili waweze kujua vizuri mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya madini, waweze kujua, wawe na taarifa. Tuanzishe information centers, waweze kupata taarifa ni namna gani wanaweza wakapata mitaji. Nina mfano mmoja wa mchimbaji yuko kijiji cha Amani pale Ludewa, anaitwa Berege. Amehangaika, amemtafuta geologist, kamwandikia mradi mkubwa. Sasa anahangaika aweze kupata mitaji. Kwa hiyo naomba wizara hii iweze kuwaita hawa wachimbaji wadogo, iweze kuwapa taarifa wafanye nini waweze kupata hiyo mitaji kwa ajili ya uchimbaji, kwa sababu wataajiri Watanzania wengine na fedha hii pia wanaiwekeza hapa hapa nchini. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa sana kushauri serikali kama ambavyo wabunge wengi wameshauri, fedha bajeti ambayo wanatengewa Wizara ya Madini, hasa watu wa GST, ni ndogo sana. Hakuna nchi ambayo imeendelea bila tafiti hapa duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema sana, hata kama ni kurekebisha sheria, kuweka pale sharti kwamba haya mapato yanayotokana na sekta hii ya madini, tunaweza tukasema bunge likapitisha sheria 3% hadi 5% ziende kwenye utafiti zaidi wa madini, kwa sababu hii itatusaidia kufanya sekta hii ya madini iweze kutimiza malengo ya kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo bila kuwepo kwa sheria ambayo itatubana, itatulazimisha kuongeza fedha kwenye eneo la utafiti wa kisayansi wa madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hofu kama safari yetu inaweza ikawa na changamoto nyingi, kwa sababu nchi hii ina mambo mengi na fedha inahitajika maeneo mengi. Kwa kama hamna sheria ambayo inatubana, inaibana serikali kutenga fedha kwa ajili ya utafiti wa kisayansi, tunaweza tukakutana na changamoto kidogo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Mheshimiwa Waziri atuletee hiyo na mwanasheria mkuu wa serikali waangalie eneo hilo, kuwepo sheria kabisa ambayo inatubana. Kwa hizi tafiti zitatusaidia sana sana kuweza kuongeza mapato na ajira kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia linahusiana na eneo la madini ya dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwetu Ludewa kuna wananchi ambao wanachimba hizi alluvial gold, lakini vile vile na zile za kwenye miamba. Lakini hoja hii ya utafiti ndio maana nairudia zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri wananchi wale wanaweza, na Mheshimiwa Waziri, hata siku moja ukipata nafasi nikakukusanyia wale wananchi wakakutana na wewe ukawasikiliza changamoto zao, itapendeza sana. Changamoto mojawapo nashindwa kuisema sana kwako kwa sababu inagusa pia Wizara ya Viwanda na Biashara. Wale watu wa NDC vile vitalu walivyovigawa vya makaa ya mawe, wangeweka na mpango mahususi kwa ajili ya wale wachimbaji wadogo, kwa Sababu Mheshimiwa Waziri wanakunukuu kabisa kwamba ulikwenda kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na waliomba vitalu kwa ajili ya migodi yao ya shaba ambayo imechanganyika na dhahabu. Kwa hiyo ukiwasikiliza utaona namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu masharti yale yanayowekwa na NDC.
Asante sana Mheshimiwa Kamonga. Mkono hoja.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.